Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, UNESCO yaunda jopo la wataalam kusaidia Ufaransa tathmini na ukarabati wa Notre Dame. WFP yahitaji fedha zaidi kufanikisha operesheni zake Msumbiji. Na mashinani leo tunaelekea nchini Tanzania. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Grace Kaneiya nikikusalimu leo Jumanne ya Aprili 16 mwaka 2019. Karibu twende sote. Kufuatia kuungua kwa sehemu ya Kanisa Kuu Katoliki la kale Notre Dame huko Paris nchini Ufaransa hapo jana, shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO limeunda kikundi cha wataalam kwa ajili ya tathmini ya haraka ya uharibifu itakayoanza mapema iwezekanavyo. Taarifa zaidi na Arnold Kayanda.
Tamko hilo la UNESCO limetolewa mjini Paris na mkurugenzi wa kituo cha maeneo ya urithi wa dunia Mechthild Rössler wakati akihojiwa na idhaa ya Umoja wa Mataifa kwa njia ya simu kutoka mjini humo. UNESCO inashiriki kwenye suala hili kwa kuzingatia kuwa mwaka 1991 kanisa hilo pamoja na maeneo mengine ya ukingo wa mto Seine mjini humo yalitangazwa kuwa maeneo ya urithi wa dunia yaliyoorodheshwa na UNESCO. Bi Rössler amesema leo asubuhi askari wa zimamoto walikuwa wakiendelea kusukuma maji ndani ya jengo ili kuzima moto huo ulioanza jana jioni kwa saa za Ufaransa.
What we have seen last night and this morning was that about two-thirds of
Kile tulichoona jana usiku na leo asubuhi ni kwamba takribani theluthi mbili ya paa imeondoka, kwa kiasi imeporomoka au imeungua, na pengine ndani kuna uharibifu mkubwa wa moto. Lakini jengo lenyewe na minara yake mikubwa miwili bado iko imara, na hii ni faida kubwa iwapo unataka kufanya ukarabati au ujenzi mpya.
if you want to do any restoration, recovery, rehabilitation, reconstruction works.
UNESCO imesema tathmini itafanywa na mamlaka husika ikiwemo za kitaifa na mitaa, wasimamizi wa eneo hilo na mamlaka za kanisa ili kuandaa mpango wa utekelezaji wa kuepuka uharibifu zaidi wa eneo hilo na kuhifadhi vifaa halisi kadri iwezekanavyo. Kanisa hilo la kale lilijengwa kuanzia mwaka wa 1163 hadi mwaka 1345 na moto wa jana Jumatatu umeteketeza mnara wake mkuu.
Mwezi mmoja tangu kimbunga Idai kipige Msumbiji na kusababisha maafa, shirika la mpango wa chakula duniani WFP limesema limeweza kufikisha msaada wa chakula kwa watu milioni 1 huku likiendelea kupanua wigo wa msaada na kuwapatia wananchi misaada ya kujikwamua. Patrick Newman na maelezo zaidi.
WFP imesema inawapatia wahusika mgao wa siku 30 wa mchele pamoja na unga wa mahindi, maharagwe, vyakula vilivyoongezewa virutubisho pamoja na mafuta. Karim Menente ni mkurugenzi mkazi wa WFP nchini Msumbiji na anasema.
We've managed up until
Sasa tumefanikiwa kuwafikia watu milioni 1. Hayo ni mafanikio makubwa sana kwetu na muhimu sana kwa watu wa Msumbiji ambao ndio waathirika wakubwa wa kimbunga Idai. Sasa hivi unasikia mgurumo wa helikopta zetu zikiwapelekea watu ambao wapo katika maeneo yasiyofikika kwa barabara.
accessible by land.
Tayari WFP imesambaza wataalamu wa lishe kwenye majimbo manne muhimu ambapo wanaanza kutoa matibabu dhidi ya utapiamlo na mpango wa kutibu takriban watoto na wanawake 100,000 katika kipindi cha miezi 6. Hata hivyo, ameeleza ili mpango wao huo wa kupanua wigo wa huduma uweze kufanikiwa hadi mwezi Juni wanahitaji dola milioni 130, huku akishukuru wahisani ambao tayari wamejitolea kufanikisha operesheni za awali nchini Msumbiji kufuatia kimbunga Idai. Ili kufanikisha operesheni zake, WFP ilipeleka helikopta tatu za usafirishaji, ndege moja pamoja na magari mawili yanayotembea kwenye maji ambayo yana uwezo wa kubeba tani 1,000 za mizigo kama vile chakula na kufikisha maeneo ambayo hayafikiki kwa barabara. WFP inasema kwa kuzingatia kiwango kikubwa cha uharibifu, mipango ya kuhakikisha Msumbiji inajikwamua itakuwa ni muhimu. Ni kwa mantiki hiyo shirika hilo lina haha kuhakikisha kuwa tathmini kubwa inayoongozwa na serikali kwa ushirikiano wa Benki ya Dunia inaanza wiki hii ili kupatia nchi hiyo mipango bora zaidi ya lishe, chakula na uhifadhi wa jamii.
Na punde ni mashinani ambapo tutasikia wito wa UNICEF na serikali Tanzania kuhusu wajawazito kutembelea kliniki au vituo vya afya.
Amua kuondoka, nenda. Nenda mahali ambapo binadamu hajawahi kwenda, mahali ambapo binadamu hawataki kwenda leo. Nenda katafute majibu ya maswali yako, halafu uambulie maswali zaidi kuliko majibu. Pengine unaweza kugundua kitu kisicho cha kawaida mahali pasipojulikana, au ugundue kitu usichokitegemea jirani na nyumbani. Wakati mwingine unahitaji kufikiria kwa makini ulikotoka ili uelewe umefikaje ulipo. Punde utambue kwamba muda wako umewadia. Usishangae, safari ndio kwanza imeanza, ila huna budi kuondoka kwa sababu huu ni wito kwako.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na kumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala mbalimbali. Mimi ni Grace Kaneiya, tunasonga mbele. Mwanamuziki mashuhuri na muungaji mkono wa shughuli za shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, Dua Lipa, ametembelea watoto wakimbizi wa Kipalestina waliopatiwa hifadhi nchini Lebanon na kupata fursa ya kuzungumza nao kufahamu ndoto na matarajio yao. Assumpta Massoi na ripoti kamili.
Mjini Beirut nchini Lebanon, Dua Lipa ametembelea wanafunzi katika shule inayoendeshwa na shirika la kiraia liitwalo Najed kwenye kambi hii ya Burj El Barajneh ya wakimbizi wa Kipalestina. Lebanon, pamoja na kuhifadhi wakimbizi wa Kipalestina, inahifadhi pia zaidi ya wakimbizi milioni 1 kutoka Syria, wakiwemo watoto wapatao 500,000, wengi wao wakiwa wamekumbwa na ukatili na bado wanahaha kupata huduma za kutosha kama vile elimu na afya. Akiwa hapa, Dua anashiriki nao michezo kama vile mpira wa kikapu, kisha anatembelea darasa la urembo ambapo wanafunzi wa kike wanajifunza jinsi ya kupaka urembo, akiwemo mmoja aitwa Yazi. Kutoka hapa anaongozwa na kuvinjari ndani ya kambi ya muda ya wakimbizi wa Syria na kushuhudia miundo mbinu ya kijamii kama vile vyoo visivyo rafiki kwa wasichana na watoto. Watoto wanampokea kwa mashamsham, tabasamu dhahiri licha ya machungu anayokumbana nayo ugenini. Nyumbani nako hawafahamu watarejea lini. Dua anapata fursa ya kuzungumza nao na mmoja wao akimweleza kuwa ndoto yake ni kuwa daktari. Ndani ya hema moja anakutana na mama mzazi wa Yazi ambaye anatoa shukrani kwa kuona ni jinsi gani Dua ameguswa na hali zao, akisema ana matumaini ya kwamba anaweza kubadili hali zao. Dua ambaye ni mzaliwa wa Uingereza, wazazi wake wakiwa ni wahamiaji kutoka Albania, baada ya ziara yake hiyo ya kwanza na UNICEF na kushuhudia hali halisi ya wasichana na watoto, anafunguka.
I feel lucky that I was given a chance,
Nahisi kuwa nina bahati kwa kupatiwa fursa hii, hususan kwa kuzingatia natoka familia ya wahamiaji.
especially from an immigrant family, to have been born in the UK and to have been able to, live my dream because I had that opportunity, and I feel like every other child should have that opportunity to be able to be in a place where they can thrive and be the best version of themselves.
Kuzaliwa Uingereza na kuweza kuishi ndoto yangu kwa sababu nilikuwa na ile fursa, na naamini kila mtoto anapaswa kuwa na fursa hiyo pia. Kuweza kuwepo kwenye eneo ambalo watachanua na kuwa watu bora zaidi.
Na sasa ni mashinani ambapo shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF nchini Tanzania kwa kushirikiana na serikali ya nchi hiyo wanatoa wito kwa wanawake kuwa mara tu unapojigundua kuwa wewe ni mjamzito ni muhimu kwenda kliniki au katika kituo cha afya, kama anavyosema Dr. Pansia Ndosa, daktari wa magonjwa ya watoto hospitali ya Muhimbili.
Ili mama na mtoto wavuke salama, tunahitaji huduma nzuri ya afya, mama awe na afya nzuri, mama aende kliniki mapema, apate virutubishi vya kutosha, ahudumiwe vizuri wakati wa kujifungua na baada ya kujifungua mtoto kama ana matatizo yoyote apelekwe hospitalini mapema. Hii itatusaidia mama na mtoto kuvuka salama. Kwa watoto hawa bila uangalizi muhimu, manesi kuwepo masaa 24, madaktari kuwepo, watoto wengi wangeweza kapoteza uhai. Lakini tunajitahidi kadri tunavyoweza. Hii nikiwa pamoja na uongozi mzuri na system nzuri nzima ya nchi ya huduma ya afya, upatikanaji wa dawa na vifaa tiba, huduma inatolewa nzuri sana na tunaokoa watoto kwa asilimia kubwa sana.
Naam, shukran sana Dr. Pansia Ndosa kwa maoni hayo, na hivyo ndivyo naweka kikomo habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Kumbuka pia kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia usisahau kusubscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu. Mimi ni Grace Kaneiya, kwa heri kutoka New York.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.